Vladimir Putin, rais wa Urusi anayejulikana kwa udhibiti mkali wa taswira yake ya kisiasa na kibinafsi, amekuwa akihusishwa na hatua zisizo za kawaida za kiusalama. Ripoti za kimataifa zinasema kuwa kila anaposafiri nje ya nchi, walinzi wake wa karibu hukusanya na kurejesha nyumbani nchini Urusi mkojo na kinyesi chake. Hatua hii inachukuliwa kama mkakati wa kuzuia vyombo vya ujasusi vya kigeni kupata taarifa nyeti kuhusu hali yake ya kiafya au urithi wa kimaumbile. Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya ujasusi, sampuli za taka mwili zinaweza kutoa siri kubwa, kwani kupitia kinyesi na mkojo madaktari wanaweza kubaini aina ya magonjwa mtu anayokabiliana nayo, dawa anazotumia au hata matatizo ya vinasaba. Kwa kiongozi wa kiwango cha Rais Putin, taarifa hizo zinaweza kuathiri siasa za kimataifa endapo zitavujishwa au kutumiwa vibaya na wapinzani wake wa kisiasa. Haijulikani wazi ni lini utaratibu huu ulianza, lakini duru za karibu za ikulu ya Urusi Kremlin zinadai kuwa umekuwa ukifuatwa kwa zaidi ya muongo mmoja. Safari zote za kikazi, iwe Mashariki ya Kati, Ulaya au Asia, zimefuatwa na utaratibu huu wa kipekee ambapo walinzi maalumu huandamana na mifuko yenye usalama wa hali ya juu kwa ajili ya kuhifadhi taka hizo hadi zitakaporejeshwa Urusi. Hii si mara ya kwanza kwa kiongozi wa kimataifa kuchukua tahadhari kali za kiafya. Kwa mfano, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anajulikana kulinda kwa makini hali yake ya kiafya, ambapo taarifa za ndani zinadai hutoa kidogo sana kuhusu afya yake, na kila safari za kimataifa zinahusisha walinzi wake wa karibu na vipimo vya kimatibabu ya siri. Viongozi wengine kama Saddam Hussein aliyekuwa rais wa Iraq walitumia walinzi wa kibinafsi kulinda taarifa za afya na maelezo yote ya afya yakawa siri. Wakati pia Mao Zedong, rais wa kwanza wa China, akiweka mamlaka ya walinzi wa karibu na madaktari wa siri kuhakikisha hakuna taarifa yoyote inavujishwa kuhusu matatizo yake ya afya. Masuala ya afya ya Rais Putin yamekuwa yakichunguzwa kwa karibu na wachambuzi wa kimataifa. Katika miaka hivi karibuni, picha na video zake zimesababisha uvumi kwamba huenda anakabiliwa na matatizo ya kiafya ikiwemo saratani au ugonjwa wa neva. Ikulu ya Urusi Kremlin mara zote imekanusha uvumi huo, lakini hatua ya kulindwa kwa taka zake inaongeza uzito kwa tetesi hizo. Wapo wanaoamini kuwa mkakati huo pia una lengo la kuimarisha taswira ya uimara wa Putin kwa umma wa Urusi, kwani katika utamaduni wa kisiasa wa nchi hiyo, kiongozi anayeonekana dhaifu kimwili au kiafya huweza kupoteza heshima na kuibua changamoto za kisiasa. Hivyo basi, udhibiti wa taarifa kuhusu afya ya rais ni sehemu ya mkakati wa kuendeleza hadithi ya Putin asiyezeeka. Kwa mtizamo wa kitaalamu, hata kiasi kidogo cha mkojo kingeweza kuwezesha maabara za kigeni kutambua alama za kibiolojia zinazoweza kufichua matatizo makubwa ya kiafya. Dalili za saratani, ugonjwa wa moyo au matumizi ya dawa maalum zingeweza kuthibitishwa na kutoa faida kubwa kwa wapinzani wa Urusi. Kwa hiyo, zaidi ya usalama wa kiafya, hatua hii inatuma ujumbe kwa washirika na wapinzani wa Putin kwamba hakuna kitu kinachoachwa bila ulinzi. Inabeba falsafa ya kisiasa ya Putin mwenyewe inayosisitiza usiri, udhibiti wa taarifa na kulinda taifa dhidi ya mashambulizi ya nje, iwe ya kisilaha, kiuchumi au hata kibiolojia. Hata hivyo, wachambuzi wengine wanaona hatua hii inaweza pia kuashiria udhaifu wa ndani. Kiongozi anayehitaji kulinda hata kinyesi chake anaweza kuonekana kama mwenye hofu ya kupoteza udhibiti. Katika dunia ya digitali na ujasusi wa hali ya juu, usiri wa kiwango hiki unaibua mjadala. Je, ni tahadhari ya lazima au ni ishara wasiwasi uliopitiliza? Kwa ujumla, hadithi ya walinzi wa Putin kukusanya taka zake inabeba mchanganyiko wa siasa, ujasusi na afya binafsi. Inafichua namna viongozi wakubwa wanavyoona kila kipengele cha maisha yao kama sehemu ya usalama wa taifa. Kwa Putin ambaye maisha yake yamejengwa juu ya usiri na nguvu, hata mkojo na kinyesi chake vinakuwa silaha au udhaifu unaoweza kubadilisha mizani ya kisiasa kimataifa. Makala haya yanatufundisha mengi kuhusu jinsi viongozi wakubwa wanavyolinda siri zao. Kila kipengele cha maisha yao kinaweza kuwa chanzo cha taarifa muhimu kwa wapinzani wa kisiasa au mataifa mengine. Hatua za kulinda mkojo na kinyesi ni mfano wa kiwango cha juu cha tahadhari na udhibiti wa taarifa, hali ambayo inaonyesha kuwa usalama wa taifa unaweza kuathiriwa na afya ya mtu binafsi. Pia inatupa fursa kuangalia mgongano kati ya taswira ya kisiasa, hofu binafsi na ujasusi wa kisasa, huku tukijifunza kwamba katika siasa za kimataifa hata vipengele vidogo vinaweza kuwa na umuhimu mkubwa.